Hello, thank you so much. Ya kwamba nataka nikuambie, keep on respecting your parents. Na kama wewe ni mtundu kwa mzazi wako, uko na kichwa ngumu, hautaki kuwasikiza, kuanzia leo make sure you make a decision. It is either you listen to your parents, uwaheshimu na unyenyekee chini yao, ama ukuwe kichwa ngumu, then you perish. Kile nataka kuambia ya kwamba mzazi ni Mungu wako wa pili. Mzazi ni Mungu wako wa pili. Kuna Mungu ambaye ako juu mbinguni, ambaye kila mtu hajai muona. Na kuna yule Mungu wa pili ambaye ni wazazi wako ambao umewaona na uko na advantage that you can see them. So let us respect our parents. Why? Because they are our second God. Kuna sababu ambazo zinafanya na kuambia ya kwamba mzazi ni Mungu wako wa pili. Kitu ya kwanza, parents. Mzazi, kupitia mzazi wako, baba na mama. Baba akarelease the cells, akaweka into your mother. Mama yako, cells za mama yako na za baba yako zikakutana, ndio wewe ukakuwa formed. Then mama yako akakubeba kwa tumbo lake miezi 9, then akakuzaa. So mbona Mungu hakukuweka kwa wale wazazi ambao sijui unatamani, unasema sijui ningezaliwa mahali fulani na fulani? Mungu alikuwa na sababu kukupa wale wazazi ambao amekupa. And you should know that your parents are the second God. Mzazi ni Mungu wako wa pili. And our God is God of order. Ya kwamba Mungu akirelease baraka zinakuja kwa mzazi wako, zikitoka kwa mzazi wako ndio zinakufikia. So wengi anasema ya kwamba I will not respect my parent, and that's why unaishi maisha ya kung'ang'ana, unaishi maisha ya umaskini, unaishi maisha ya kujuta. Why? Because we don't want to respect our second God, which is your parent, either father or mother. Wengine tunasema nitaheshimu mama peke yake because sijui mama alinibeba miezi 9, sijui mama alikuwa ananifichia chakula, kama nimekosa baba amesema nisikule, mama ananifichia ananipa. That's why I decide I'll respect him. I respect her. Lakini kila ambacho hatujui ya kwamba baraka kamili, zile baraka ambazo Mungu amekupangia kwa hii dunia, they come from your father, your parents, your dad. Baba ako na baraka mzito. Ni kweli mama ako na baraka, lakini hazitoshani na zile za baba. And that's why ukiangalia ya kwamba wakati ya kwamba unapata wakati unamchukia baba yako, wakati ya kwamba you don't respect your father, then unapata maisha yako itakuwa kung'ang'ana. Haijalishi kama mama anakupenda namna gani, lakini kama haumpendi, kama haupendi baba yako, you are doing bad. Na ndiposa baba yake Jacob, ya kwamba mama ya Jacob aliposikia ya kwamba baba ya Jacob anapanga kumbariki Esau ambaye ni kijana wa kwanza, aliweza kufanya siri ya kwamba ingekuwa ya kwamba mama ako na baraka zile nzito, hangemwibia siri, lakini alijua ya kwamba hizi baraka zinatoka kwa nani? Kwa mwanaume ambaye alikuwa Zakaria. Na akaambia mtoto wake ya kwamba nimesikia your dad akizungumza na mkubwa wako ya kwamba nataka mbariki, so enda chukua kondoo kwa zake ulete nitayarishe na nikuvalishe hizo manyoya, anapokushika na afikiria ni Esau, then atakubariki. So wapendwa, let us keep on respecting our parents. Na ndiposa wengi tunajaribiwa. Shetani anajua ya kwamba wazazi wetu, wazazi wa kiume wako na baraka Chungu nzima. That's why shetani analeta ukosanisho kati yako na baba yako, ili mkosane, ujifanye unapenda mama yako, then baraka zako you lose. Unaanza kusema oh, nini nini, lakini hata kama umesoma, hata kama uko na pesa, respect your father, respect your mother. Those are your second God. Ni Mungu wako wa pili, ni Mungu wako wa pili. Respect him. He is huyo baba yako ambao unamuona ni kama amechanganyikiwa, ambao unamuona ni kama unasema alikuwa anatesa mama yako, anampiga, so you don't want to have a good relationship with him. Please, enda kwa roundabout, angalia nyuma. Huyo baba ambao unadharau, huyo baba ambao unaona si kitu, unamuona ni kama hafai, unamuona ni kama yeye sio mtu. Kama hangekuwa mtu, hangekuzaa. And if unadharau mzazi wako, hata wewe utadharauliwa with your kids. Yeah. So your parents are your second God. Baba yako, mama yako, hao ni Mungu wako wa pili. Na Mungu akitaka kukufunulia siri, anaweka kwa mzazi. Na ndiposa unasikianga mzazi anasema, oh, mtoto fulani kuja, nataka niongee na wewe. Why? Because Mungu amewapa hekima na ako na uwezo wa kuwafunulia vile maisha yako itakuwa kesho, na akikuambia itakuwa hivyo ukimtii. Lakini wengi tuko vichwa ngumu, hatutaki kusikia wazazi, tunaona tumefika. Ukiona tundevu tumeanza kukuja, you see that we ni mkubwa. Ukianza kuona umeanza kuejaculate, unaweza kuwa na mwanamke, unaanza kudharau your father. And remember, huyu baba yako kama sio yeye haungekuwa. Baba yako ameteseka, hata kama kuna vitu alikuwa akupea na hajakupa, aliteseka because of your life. Mama yako akariski maisha yake, ukakaa kwa tumbo lake, akariski ile siku ya kuzaliwa because angekufa, ungemuua. Ni wanawake wengi tumesikia wamekufa, but your mother alirisk. Hata licha ya kusikia wanawake wengine wanakufa na watoto, akarisk akakubeba kwa tumbo lake. Respect that mother. Kuna baraka utapoteza, kuna mambo Mungu angependa afanye ndani mwako na angependa afunulie mama yako, but because you don't respect her, then utapoteza baraka. So wewe ambao unanitazama na umekuwa na chuki na any of your parent, please go and make peace. Mwingine unapenda baba kuliko mama, mwingine unapenda mama kuliko baba. That is wrong. Balance. Penda wazazi wote, wapende wote. Ni kweli kuna yule utaona labda ni mzuri kuliko mwingine, but let us love them all, because wazazi ni Mungu wetu wa pili. Mzazi ni Mungu wako wa pili. Listen to this. Mzazi ni Mungu wako wa pili. Baraka zinatoka kwa Mungu, zinakuja kwa mzazi, naye mzazi anaweka kwako. Yeah. So let us try. Try. Mzazi huenda hakukufikisha penye ulikuwa unatarajia kimasomo, but ambia Mungu akusaidie. Unaweza kuwa umesoma, uko na madegree, uko na kazi kubwa, but if you don't respect your parent, utaishi maisha ya kung'ang'ana, maisha ya kulaaniwa, maisha ya ufukara, maisha ya kwamba watu wengine hata wakikuona hawatamani kuishi hiyo maisha. Why? Because the source is your parent, that you didn't respect your parent. As your second God, respect your parent. Heshimu mzazi. And another reason why I'm saying that your parent are the second God, unapata wakati ulikuwa mdogo. Unajua, Mungu alitumia mzazi wako akamwezesha, akapata kazi, ili wewe ukule, ukunywe na uvae. But sasa wewe umefika mahali unajiona ati nimefika, mzazi wangu haezi niambia kitu. Wewe chunga sana, that is your second God. Respect him or her. Sawa?